Huyu Profesa Kithure Kindiki mumemsikiza akiongea hapa, alikuwa mwalimu wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Moi na vyuo vikuu nyingi katika dunia. Yeye amesomea sheria ya kimataifa. Is a professor of international law. Yaani anaelewa ile inafanyika Marekani, anaelewa ile inafanyika India, anaelewa ile inafanyika United Nations, anaelewa sheria ya dunia mzima. Ni mtu ako na akili nyingi sana. Sijui kama mnanielewa. Na nyinyi watu wa Makueni constituency, kutoka huko mbeleni mmependa maprofesa. Mlichagua Profesa Sumbe. Ama si nyinyi mlichagua Profesa Sumbe? Mbeleni kabla mchague Profesa Sumbe mlikuwa mmechagua wakili alikuwa anaitwa Kasanga Mulwa. Baadaye akakuja akakuwa judge. Huyu ni profesa na pia ni wakili. Baadaye Sumbe akatoka, mkachagua wakili mwingine alikuwa anaitwa Peter Maundu. Kanati uende. Peter Maundu akatoka, mkachagua wakili Profesa Kivutha Kibwana. Si nyinyi mnapenda mawakili na mnapenda maprofesa? Profesa Kibwana akatoka, mkachagua wakili anaitwa Daniel Maanzo. Na sasa tena leo hapa yule mgeni wa heshima tumekuja na yeye hapa ni wakili na ni profesa kama ule Kibwana ambaye mlikuwa mnampenda. Hapo ni mambo ni sawa ama si sawa? Na mmesikia vile ameeleza, na hii nataka niongee na nisisitize, kwa sababu kumekuwa na propaganda nyingi sana hapa kwetu Makueni, watu wakisema kwamba serikali ya William Ruto haijafanyia watu wa Makueni kazi. Nyinyi mmesikia kazi ikielezwa ama hamjasikia kazi ikielezwa? Mmesikia barabara yetu ya kutoka Emali kutoka Ukia. Tumekuwa na serikali tangu mwaka wa 1963, serikali ya mzee Jomo Kenyatta. Barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia ilikuweko wakati huo, haikuwekwa lami. Kweli si kweli? Serikali ya pili ya Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi, miaka 24, barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia ilikuweko na haikuwekwa lami. Kweli urongo? Serikali ya tatu ya Mheshimiwa Mwai Kibaki tunamshukuru kwa sababu alitutengenezea barabara kutoka Wote kwenda Makindu, lakini barabara ya kutoka Emali kuja Ukia haikuwekwa lami. Kweli si ukweli? Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa nne, mtoto wa rais wa kwanza, andasima hiva hati munende, alikuweko akamaliza miaka 10, barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia ilikuweko, hakutuwekea lami. Hii ya William Ruto miaka mbili, miaka mbili, amechaguliwa 2022, akaingia ofisi September 2022, 2023, 2024, 2025, miaka mbili katika ofisi, ametupatia barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Nataka niwaulize watu wa Makueni, huyo ni rafiki au sio rafiki? Huyo ni rafiki au sio rafiki? Wanasema kwamba Makueni hatujawekewa katika budget. Mumesikiza waziri, mmesikiza naibu wa rais, kwa sababu ukitoka kwa naibu wa rais unaenda kwa rais. Ameeleza hapa Wote peke yake, zile project ambazo zimeingia hapa ni zaidi ya bilioni 10 Wote peke yake. Kuna zingine ziko zile constituencies zingine. Nimefanya kwa sababu niko kwa bahati nzuri ya Mwenyezi Mungu, Profesa Kithure Kindiki na Rais William Ruto waliniweka katika kamati ya budget. Nimeangalia katika Makueni constituency, katika Makueni County, katika ile budget ambayo tumetengeneza na imesomwa juzi na waziri, we have over 50 billion worth of projects zenye zinakuja hapa kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru. Nimumbethukisie andu makwa kana mwimbethukisie? Hapa Thwake ilikuwa imekwama. Katika budget ambayo imesoma juzi na waziri imewekwa 2 billion shillings tumalizie mambo ya Thwake, watu wakunywe maji, alafu tuanze ile maji ya irrigation kuelekea huko kwetu Kibwezi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Yune ndo mukulia ando makwa ma Wote. Yo mundu no kwika nesa na kuwe mwika naye. Mundu no kwika nesa na kuwe mwika naye. Mbesa cia Kenya cianitwe kundu kwili. 15 yulu ayana, 15% ya pesa ya kitaifa ndio inagawiwa kaunti zote zikiwa 47. 85% inabaki na huyu Profesa Kindiki na Rais William Ruto. Tuongee ama tusiongee? Sasa rais ndio anabaki na 85%. Nendo mukuli ati mundu ne umanga ethe na akathi kwosa ng'ombe ya ethe akaima nayo. No mutu mange Ruto na twithi mwitia mbesa cia ma project tuthukume. Inyo ninyo mwambia mundu ndaumanga ethe na akathi kwika ata kwosa ng'ombe ciake ika ata. Kwa uno mpaka twikale na William Ruto nikenda tukwate maendeleo. Ni kana ti uende. Kuna wengine wanatembea wanawaambia maendeleo ni haki yetu, serikali tupatie maendeleo. Na ni kweli maendeleo ni haki ya kila mwananchi. Lakini nataka niwaulize, Hata kama ni haki yako, si Kenya kuna mashida nyingi? Si wengine mahali kwingine wako na shida? Si mwenye ako karibu ndio atapewa kwanza? Nyinyi mnasema tukaribiane na rais ama tusikaribiane na rais? Ya tatu nikimalizia, kura.
Wangapi wanasema two term? Wangapi wanasema two term? Na rais wetu kupitia kwa viongozi wenu na haswa Mwengi hapa, tumepata mambo mingi hapa ya Makueni, kwa sababu hata kama vile Mheshimiwa Mwengi atawaelezea, kuna mipango mizuri sana hapa wote. Kuna mipango mizuri ya mabarabara, sitaki kuingia ndani kwa sababu sisi tunajipanganga kama viongozi, lakini mjue mipango iko sambamba, mipango mizuri ya hii county kupitia kwa rais wetu. Na mimi ya mwisho niwaombe tu, msikubali kugawanyishwa kwa misingi ya ukabila. Msikubali jamaa ambaye juzi amekuwa kwa kiti ya deputy president hajatufanyia chochote, alitembea huku akitusi Wakamba, akasema Wakamba hawana shares, akasema Wakamba hawafai, kura yetu ni kidogo, akauliza 1.5 votes itapeleka Wakamba wapi, akaongea matope, akasema tusipewe mabarabara, akasema tusipewe maji, tusipewe mahospitali. Na wakati juzi amefukuzwa, sasa naona anasema ati sisi ni cousins. Wewe hukujua tulikuwa cousins wakati wewe ulikuwa kwa kiti. Sasa wewe ndio unajua. Na nasikia ati anasema mzuie rais kuingia huku, ati rais akija hapa apigiwe makelele, sijui rais akija hapa sijui aongane ndio aongeleshe watu. Hiyo mtakubali? Hiyo mtakubali? Semeni tumekataa. Tumekataa. Tumekataa suti kombo. Tumekataa suti kombo. Asanteni sana na Mungu awabariki na nitachukua.
Sisi viongozi wa Makueni County ambao tuna support rais kwa kazi yake, tuungane mkono, tuendelee kusaidia watu wetu. Mimi sina mambo mingi ya kusema, nauliza swali, tufanye kazi kwanza ama siasa? Wale wanasema tufanye kazi kwanza, nione kwa mkono jameni. Nashukuru. Mimi kama kijana najua maslahi mingi ya nyumba na familia inabebwa na kina mama. Ni kweli si kweli? Naibu wa rais, mimi nimesomea kidogo. Naibu wa rais, mimi nimesomea udaktari na nimefanya kazi Kenyatta, nimefanya huko KU, Mata na Aga Khan. Lakini tunaendanga mafunzo ya kuzalisha. Na nauliza swali, saa hii mimi kama daktari kwa hii jukwaa yote, tuko na askari tunawaheshimu, tuko na mwanasiasa tunamheshimu. Sasa mama ashikwe na haja ya kujifungua, nani anaweza fanya hiyo kazi saa hii? Nataka mnionyeshe na mkono, nani anaweza fanya hiyo kazi saa hii? Ni kweli si kweli? Mimi najua kunawa mkono, spirit kidogo, nafanya namna hii, nashika mtoto, nachuna kidogo, akilia najua ako sawa. Hii serikali ya William Ruto iko na kila mtu. Mimi nawaahidi tutafanya kazi kuwasaidia. Na mimi nilisikia naibu wa rais anatembea, nilimfuata huko Kikuyu Lari, nikamfuata Kitui, nikamuuliza naibu wa rais, vile Makueni hakuna mbunge, na mimi ndio nilipewa baraka na William Samoei Ruto kuomba kiti ya ubunge mwaka 2 iliyopita. Kwa nini usipitie Makueni kidogo, hata wamama wenye wako pale wakuwe wa Wiper, wakuwe wa UDA, tuwachangie kidogo waendelee na maisha. Nilikosea? Si nilipata baraka pia? Mtaniombea zaidi huko mbele, mtanifikiria. Tuko tayari kuendelea ama tuko tayari? Wale wakosema tuko tayari na Kindiki. La pili, niko na jambo la kuomba kwako naibu wa rais, kwa sababu ya muda. Pale mahali kunaitwa Nziu kuna technical college iko pale, nimetaja kwako kidogo, chama nako hapa alikuwa ameniongelesha. Hiyo technical college wanatafuta driving school because kutoka huko Ukia kwenda Wote ama kwenda Emali, driving school hakuna hiyo area yote. Na hiyo polytechnic inasaidia mnyonge kupata hiyo hati miliki ya kuendesha magari license. Na kuomba utuchangie. Wako na budget ya 8.5 million na wanakuomba ukuwe mgeni wa heshima, na mimi nakusii kama kijana wapate hiyo hati miliki na waweze kununua hizo magari na waanzishe hicho chuo. Chairman yuko hapa, kama ako karibu atakuja kusalimie ndio uone vile utafanya. Hiyo nimeomba kwa ajili ya vijana na masomo. Makofi jameni kwa naibu wa rais. Hiyo barabara ikijengwa, si watu wataendesha magari? Na driving school ikiwekwa pale, si itasaidia kila mtu? Nani anataka kuendesha gari jameni? Jambo la tatu, mambo ya matibabu tunajua ni muhimu. Na mimi pia ninafunza katika university huko JKUAT kama support team ya mambo ya radiotherapy na mambo ya cancer. Hiyo ndio ufahamu yangu na masomo yangu. Pale kutoka Emali kuja Ukia, mambo ya barabara Mutuse amemaliza. Mpigieni makofi.
Lakini KMTC iliwekwa Makueni pande ya Kathonzweni na hapa wote. Hiyo area yote ni sub county karibu mbili na hakuna KMTC satellite campus. Mimi kama daktari natahitaji matibabu ya dharura na wazee wako wanahitaji matibabu. Tupatie nafasi. Uongee na chairman na parastato, uongee na Duale akuje atuanzishie mradi ya KMTC Matiliku ama Kalamba. Mimi kama kijana nahitaji nimeongea vibaya? Mnaelewa maana ya matibabu? Tafadhali nawahimiza pia kama daktari nikimalizia, mrejiste na mambo ya SHA. Mrejiste na mpate hati miliki ya kutibiwa bure. Najua mambo ya shida ya pressure na michango. Tafadhali kama kijana wenyu na Daktari Stanley Chungu na wasii, kwa heshima kubwa mrejiste. Ya mwisho, tuko na haja na maendeleo. Na nimesema hapa hatuhitaji siasa kwa sasa. Mkikutana na Susan Kiamba ambaye ni mbunge wa hapa, mwambie siasa ni baadaye. Mkikutana na gavana wetu Mutula Kilonzo, mwambie tumemkaribisha, aombe maendeleo kwa rais, tutashindana huko mbele. Ni kweli si kweli?
Yule ambaye alikuja na wazo la kuchangia wakina mama alikuwa na ndoto nzuri. Mama ndiye taifa, mama ndiye jamii, mama ndiye kitovu cha maendeleo kokote ulimwengu mzima. Kwa hiyo asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kiongozi kwa wazo hili, wewe pamoja na Rais wa Jamhuri. Yale ambayo ameyazungumza Mheshimiwa kiongozi, naibu wa waziri wa rais, tumeyasikia. Na kwa kweli ninajua kweli hayo mambo yote ya maendeleo umeongea yatatimizwa na serikali ambayo tunaienzi sana. Nikukumbushe tu kidogo Mheshimiwa Makamu wa Rais kiongozi kwamba wewe, bali na wale wanasema cousins, aki Ngai umwe, huyu ni cousin wangu. Kithure Kindiki tumepakana pale Tharaka. Unajua mimi nimekofeshwa kwenu. Mimi nimezaliwa Mbeere na Mbeere imepakana na Tharaka. Kwa hiyo huyu Kithure Kindiki tunajuana sana. Amekuwa wakili wangu, tumefanya kazi na yeye na ninamuelewa ni mtu ambaye ni msomi ambaye amebobea. Ni wakili amebobea. Ni mtu ambaye ana akili timamu. Hata ukiangalia rais wakati huu mambo yanaenda vizuri kwa sababu ya support ya naibu wa rais ambaye amebobea. Na nina uhakika Kithure Kindiki hajawahi kudanganya mtu yeyote. Niweze wakenga no nakwitha wekenga Ngai umwe mwana ni museo. O kwa mweke yu munengei amaitwe mutabie mundu eba mundu eba eba mundu te uno mundu te kiwiu no te mubaka etembea mbai cionthe cia Kenya woitha imunzaluo wi mupokomo wi muchau. Na unajua ule wakati ulikuwa unashikilia ukiwa waziri wa mambo ya ndani, ulifanya kazi maridhawa sana, kazi mahususi sana mheshimiwa, na hapo nakupa dole, na ninaamini kama umepandishwa cheo na rais, mbali na hiyo kazi ulikuwa unaifanyia nchi, wakati huu chambo cha mbereko chambo dakikiambika ujue kipo. Na kuambia hivyo mheshimiwa makamu wa rais, najua hii kazi utaichapa. Kama tungekuwa kule Mbongo ningekwambia umeupiga mwingi, umeupiga mwingi na utazidi kuupiga mwingi. Na mimi wewe ukisaidia rais, mimi nitakusaidia kwa ile nafasi naweza.